Tanzania inakadiriwa kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa na vifo vitokanavyo na saratani, na takribani wagonjwa wapya 50,000 wanakadiriwa kuwa na saratani. Na of course tuna changamoto, hatuna takwimu zile za kitaifa za nchi nzima, tunaita facility based data, takwimu zile ambazo tunazipata kutoka kwenye taasisi zetu moja moja. Lakini jambo ambalo kidogo linashitusha ni kwamba wataalamu wanatukadiria kwamba inapofika mwaka 2020 wagonjwa na vifo vitokanavyo na saratani vitaweza kupanda kwa zaidi ya 50%. Kwa hiyo sasa hivi tunazungumzia wagonjwa 50,000, ndani ya miaka mitatu tunaweza kuwa na wagonjwa takriban 100,000, na maana yake pia vifo vinaweza kufikia zaidi ya mara mbili. Sasa kama nilivyosema, tunatumia takwimu za taasisi. Tukichukua takwimu za taasisi ya saratani ya Ocean Road kwa kipindi cha 2006 hadi 2015 zinaonyesha kwamba aina za saratani zinazoongoza hapa nchini, kwanza ni saratani ya mlango wa kizazi 34%. Katika kila wagonjwa 100 wanaokwenda Ocean Road, wagonjwa 34 ni wa saratani ya mlango wa kizazi. Ya pili ni saratani ya ngozi 13%, saratani ya matiti 12%, saratani ya mfumo wa njia ya chakula 10%, saratani ya kichwa na shingo 7%, saratani ya matezi 6%, saratani ya damu 4%, saratani ya kibofu cha mkojo 3%, saratani ya ngozi asilimia